Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakibolwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Damu ikatende mema, Bwana ukajidhihirishe, Yehova ukaonekane. Roho zote chafu tunazing'oa katika jina la Yesu. Kila aina yote ya usingizi tunang'oa katika jina la Yesu. Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukatawale, tembea madhabahuni mwako Yehova. Kila mmoja Bwana ameweka moyo safi, tumeweka moyo wazi Bwana, tunakusubiri Bwana, tuko mbele zako Yehova, maana Mungu utanena na kila mmoja mmoja, maana Bwana tunaamini Yehova, siku ya leo ni siku ambayo itakuwa tofauti, maana Mungu upo sawasawa Bwana, maana Mungu upo katikati yetu. Baba, tunakushukuru, tuko tayari Bwana, tuko tayari Yehova, tumefungua milango, tumefungua mioyo yetu. Maana Mungu wewe ni Bwana, tumekuamini Yehova, tunaamini uponyaji, tunaamini kupokea, tunaamini Yehova. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana. Asante Mungu mwaminifu, tumekushukuru Bwana, tunaomba Bwana, tumeamini Yehova katika jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Asante, asante. Mzee wa zamu, Mkurugenzi Evans Chocha. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakutia moyo kama unapitia dhiki, shida, mateso, majaribu, uelewe kwamba bado Mungu yuko pamoja nawe, hatakuacha, bado Mungu atakushindia. Mungu amekuita kwa sababu anakupenda, anajua hayo yote utayakwepa, lakini ukiambatana pamoja naye, ukiendelea kumwamini, atakushindia na kukuvusha katika kila jaribu unalopitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu angependa ajue kwamba wewe uliokoka, hata katika majaribu yanayopita, hesabu kuwa ni furaha tupu kwako unapoangukia majaribu aina mbalimbali, maana katika hayo bado imani yako ambayo ndiyo yenye uwezo wa kushinda yote inapimwa, na imani yako ni ya thamani kuliko dhahabu inayopimwa, inayosafishwa kwa moto. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sielewi unapitia jaribu gani, lakini Mungu asema yeye ni mwaminifu, hata kuruhusu jaribu upate, hata kuruhusu jaribu ambalo utazidi uwezo wako, atatoa hata mlango wa kutokea. Haleluya, Bwana asifiwe. Shikamana na huyo Yesu, tenda yaliyo mema mbele za Yesu, pata kibali mbele za Yesu Kristo, akushindie majaribu yote, maana yeye alijaribiwa na akashinda. Bwana asifiwe. Hata akasema duniani mna dhiki nyingi, ukikataa maana hilo andiko sio la kweli. Yesu anajua duniani mna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Shangilia kwa makofi. Huyu tunayemwamini, huyu aliyetuokoa, huyu alisema njooni kwa nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alijaribiwa akashinda, na ndio maana anasema duniani dhiki nyingi, jipeni moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe kanisa. Unaweza ukashtakiwa kwa kuonewa, watu wakatoa hukumu juu yako, bado maandiko matakatifu wasema ni nani awezaye kumshtaki mteule wa Mungu ambaye Mungu amemhesabia haki? Nani aweza kumshtaki mteule wa Mungu? Mungu amekwisha kuhesabia haki ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nani Alishtakiwa kwa uongo, lakini bado Mungu alikuwa pamoja naye, bado Mungu alimshindia, bado Mungu akampa kibali, bado Mungu akamfadhili. Na Mungu wetu hajabadilika. Hata wewe atakushindia, hata wewe atakupa kibali, hata wewe utaona mpenyo kama Yusufu aliona mpenyo. Bwana asifiwe kanisa. Hebu tufungue Biblia zetu tunaangalia majaribu. Majaribu ni sehemu ya maisha yetu, lakini ukishikamana na Yesu Kristo bila kumwacha, majaribu yanakuletea mafanikio makubwa, maana yanakusogeza kwa Mungu aliye na majibu ya mahitaji yako, yanakusogeza kuwa mtu wa maombi, na maombi ni sehemu muhimu ya maisha yako. Mwanzo 39, soma kuanzia mstari wa 10 pale. Walikuwepo ibada ya kwanza tulisoma, lakini bado Mungu anasema niweke upya.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 39:10, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje.
Amen. Amen. Baba yetu Mungu wa rehema uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeruhusu Mungu dunia tuliyopo hii tukabiliane na majaribu ya aina mbalimbali. Yesu Kristo uliyeshinda ulipokabiliwa na majaribu mbalimbali kwa ajili ya kuomba, maombi yalileta majibu ya kilio chako. Tusaidie Bwana kuona kwamba hata kuwepo majaribu, lakini tukiambatana na wewe uliyeshinda, nasi tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa Yesu tupendaye. Libariki neno lako ili Mungu unayejua yote ambayo ni mahitaji ndani ya mioyo yetu. Tumejiuliza sasa, Mungu wetu yuko wapi? Mbona tumefunga? Mbona tumeomba? Mbona hatujapata majibu? Mungu ulete majibu hata kwa ajili ya neno lako hili juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Amen. Watu wa Mungu, huu ni mfano ambao Mungu anataka tutumie kujifunza kwamba hapa duniani Mungu anaweza karuhusu mabaya kupate, lakini anaangalia imani yako wakati mabaya yamekuja, unakimbilia wapi? Heri mtu yule amtumainiaye Bwana. Bwana asifiwe. Huyu Yusufu aliyekuwa ameuzwa na ndugu zake kaingia katika nyumba ya aliyekuwa mkuu wa askari wa Misri kwa Farao aliyeitwa Potifa. Yule mwanamke mkewe na Potifa akatokea kumpenda Yusufu, na Yusufu akawa amepewa yote ya nyumbani mwake na Potifa. Sasa akasema neno ambalo ningependa uyasikie aliyokuwa ameshukulia Yusufu. Sasa anasema, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyonayo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Angalia hapa, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Baba yetu anaangalia moyo wako kiasi gani unapokumbwa na majaribu, unajiuliza nitawezaje kumkosea Mungu? Yusufu alikataa, akakimbia, akaacha ile nguo yake katika mkono wa mwanamke. Basi yule mwanamke akaona ana kishawishi, ana ushahidi wa yale ya kumsingizia Yusufu. Yamkini watu wamekusingizia. Inua imani yako kwa Mungu, Aliposingiziwa Yusufu, Mungu alimtetea. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ukweli tunaofahamu kwamba Yusufu alikimbia, lakini yule mwanamke akasingizia kwamba Yusufu alimbaka, na aliposikia mume wake hasira zikawaka. Bwana asifiwe. Kisoma sura 16, basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani, naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki, ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno hayo ya mkewe, alimwambia akisema, mtumwa wako ametendea mambo kama hayo, hasira yako. Mtumwa wako ametendea mambo kama hayo, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali palipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Bwana asifiwe. Sura 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu shangilia kwa makofi. Huko gerezani, huko gerezani Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akamwita, akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yalifanyika humo ndiye aliyefanya. Bwana asifiwe kanisa. Mungu aliyemfadhili Yusufu katika majaribu yako kwa ajili ya Yesu Kristo, hata mchana wa leo akakufadhili na wewe, akakufadhili na wewe, akakupa kibali na wewe, maana hana upendeleo. Petro alisema anajua kwamba Bwana hana upendeleo. Hata mchana wa leo, eneo lolote la majaribu yako, elewa kwamba Bwana aliyemfadhili Yusufu hana upendeleo, anaweza na wewe kukufadhili akakupa kibali mbele za wale wanaokutesa wewe. Bwana asifiwe kanisa. Hili ndilo ambalo lilitokea, na ukisoma habari nzima na kuendelea unakuta Mungu aligeuza kuonewa kwa Yusufu kuwa ngazi ya kumpeleka kumfanya kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Shangilia kwa makofi, shangilia kama mnaelewa. Wakati majaribu yanapokuja yanaumiza, lakini Mungu asema hesabuni kuwa ni furaha tupu unapoangukia katika majaribu mbalimbali, maana hata katika hilo bado makusudi ya Mungu juu ya Yusufu hayakuzuiliwa. Bwana asifiwe. Makusudi ya Mungu juu ya maisha yako hayatazuiliwa na awaye yote, kama anavyosema katika kitabu cha Isaya mlango wa 14 mstari wa 24. Mungu aliyekusudia mambo makubwa, Mungu aliyepanga kufanya mambo makubwa kwako, hakuna aweza kuzuia. Mungu wetu atatimiza yote kama alivyotimiza kwa Yusufu, maana alishaonyesha kwa ndugu zake kwamba siku moja ndugu zake watamuinamia. Walipinga, walifanya kila hila, lakini siku moja ndugu zake hakika wakati wa njaa kubwa walienda Misri, wakainama mbele ya Yusufu. Makusudi ya Mungu, yale yote ya kusudi ya Mungu juu yako hawezi, hakuna aweza kuyazuia. Isaya 14:24. Kama Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Bwana aliazimia Yusufu ainuliwe juu ya ndugu zake. Haleluya! Kama ambavyo ameazimia mahali hapa, kila mmoja wetu apokee mito, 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 mito ya baraka, maana Mungu analiangalia lako pale kulitimiza. Mungu aliazimia juu ya Yusufu siku moja awe mtu mkubwa, na ile aliazimia aliyopanga Mungu lilitimizwa, hata kama walisingizia, walimsingizia kwamba kumbaka mke na Potifa, lakini bado kusudi la Mungu ya Yusufu likawepo vile. Bwana asifiwe kanisa. Waraka kwa Waebrania ikupe nguvu, usiwe mtu wa kusononeshwa na
Kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mfahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na kuwa na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amen. Kumbe unapojaribiwa ndio njia Mungu aliiweka ili wewe usipungukiwe na chochote. Hebu shangilia kwa makofi kama mnaelewa. Endelea kufurahia unapoingia katika majaribu, maana kazi ya majaribu ni kujenga saburi, kujenga uvumilivu, kwa sababu wokovu tulioahidiwa sio wa leo. Bwana asifiwe. We need perseverance. We need to persevere hata kufikia kupokea huo wokovu, na ndio maana majaribu ndio njia ya kujenga saburi. Kiangalia waraka wa Paulo kwa Warumi anaeleza vizuri vile ambavyo hayo majaribu yana nguvu ya kujenga ukamilifu na utimilifu wa kuyatenda yanayompendeza Mungu. Waraka wa Paulo kwa Warumi mlango wa 5 mstari wa 3 na wa 5.
Biblia wala si hivyo tu, ila ni furaha, wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini haitatayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Kazi. Bwana asifiwe. Si kwamba tufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu la mbele yetu, kweli liko tumaini la utukufu wa Mungu katika wokovu tunaoendea. Anasema si hilo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, kuleta uvumilivu. Kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Moyo wako unakamilika, unakuwa thabiti ukimwamini Mungu. Hata ukisikia habari mbaya utaogopa. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni kuleta tumaini. Hakuna aliyemtumaini kwa Mungu aliyeaibika. Hata kama umekaa miaka 4 5 kabla ya kupokea jibu lako, hautaaibika, hautaaibika. Hakuna aliyemtumaini Mungu aliyeaibika, hakuna kuaibika kwa mtumaini ya Mungu. Mungu wetu anataka ujue kwamba majaribu yanapokuja ndio kusudi la Mungu wewe uweze kufikishwa katika kumvumilia Mungu wetu ambaye amekusudia ufikie kuliona tumaini la utukufu ambalo liko ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unaona Petro pia akizungumzia hivyo, na kwa nini Roho Mtakatifu amekuwa so emphatic, ameweka mkazo mkubwa? Kwa sababu duniani kuna dhiki nyingi. Bwana asifiwe. Wewe uliye na Yesu Kristo usifadhaishwe, usiwe kama mtu asiyekuwa na tumaini. Hizo dhiki zinazokuja juu yako zinakuimarisha imani yako, ambao Petro anataka kujua kwamba imani yako ni ya thamani mno. Waraka wa kwanza Petro mlango wa kwanza mstari wa 3 pale, angalia vile ambavyo hayo majaribu yanapojaribu imani yako, ni kwa sababu imani yako ni ya thamani mno na lazima sawa.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima, na kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Amen. Bwana asifiwe wa Mungu. Upo urithi ulioandaliwa juu yetu huko mbinguni. Bwana asifiwe. Tamani kuona urithi huo, na huwezi kufikia urithi huo kwa sababu Huo